Ni aje bro?
Shwari.
Kama kawa.
Yep.
Juzi kuna uzinduzi wa album ya Barnaba, nilikuwa umevaa mtoko fulani hivi, vile suruali za ukata chini, afu nikazana leo utatupia vijunga vile vile. Kwa nini imekuwa tofauti sana leo?
No, mimi na switch up kutokana na muda ambao nimeamka siku hiyo, kutokana na event husika. Yeah.
Leo suti au ni kwamba invitation ile ilikuwa inaonyesha kwamba kwa sababu ni classic imefanyika sehemu classic, basi lazima tupie vitu classic.
Nimeamka na hii vibe tu leo.
Tuongelee kuna swala la kazi kidogo. The inspiration of SWAGIREE imekuja vipi?
SWAGIREE, kwanza kabisa ilikuwa ni nyimbo ambayo tunaitengeneza kama nyimbo ya rap. And then SWAGIREE ni neno ambalo tulikuwa tunataka tuliingize neno lingine jipya. Unajua unapokuwa kwenye tasnia yetu hii ya hip hop ama upande wa rap, kuna vile vitu kuna maneno mapya ambayo waga yanaingizwa na wanasayansi wa rap. Kwa hivyo
Na always weusi mnakuwa mnafanya hivyo.
always tumekuwa tunafanya hivyo, na huo ni utamaduni wa hip hop, so you know.
Okay. Sasa maana halisi ya SWAGIREE ni nini?
SWAGIREE maana yake ni kuswagisha, onyesha mikogo, onyesha uwezo wako kwa kile unachoweza kucheza, kurap, ndo SWAGIREE.
Okay. Tukiona tukizungumzia jina lako tunamzungumzia ni mtu ambaye kwa mashabiki unaweza kusema ni mtu ambaye ameshamsikia kwa kila aina ya muziki. Sasa wanataka kumuona jina lako labda kimataifa, tunategemea lini jina lako kimataifa?
Jina lako huko kimataifa,
Yupo kimataifa lakini sio collab za kimataifa.
collab za kimataifa zipo, zitakuja tu.
Lini?
Unajua collab za kimataifa sio kitu ambacho inabidi yani ukifanye, unajua yani lazima kuwa kuna mipango and then lazima mkubaliane pande zote mbili, kwa sababu unapotengeneza kazi lazima upande wa pili ufanye promotion, upande wako ufanye promotion. Na mostly mimi nazichukulia kazi za ambazo nafanya nje ya nchi lazima zipate na video na vitu kama hivyo, so ni mipango.
Okay. Naona Tanzania tuzo zimesimama kabisa. Je, hii inashusha thamani vipi ya msanii kuonesha kwamba value ya msanii huyu mwaka huu kafanya kitu fulani kitu fulani? Sasa kuto kuwepo kwa tuzo, kama wewe unaichukuliaje hili swala?
Tuzo sio kitu ambacho kinaleta value ya msanii. Nafikiri tuzo ni kitu ambacho kinaleta thamani ya mziki. Nafikiri wadau ambao nafikiri kwa namna moja ama nyingine wako karibu na tasnia wanajua cha kufanya. Umeona, na ni wito kwa wadau wote. Sasa hivi nafikiri mziki uko sehemu nzuri, na tuzo nafikiri ni kitu ambacho kinanyanyua pia mziki wetu. Tuzo ambazo zilikuwa zinafanyika Tanzania ni tuzo ambazo zilikuwa kubwa, zinasikika mpaka nje ya mipaka ya nchi nyingine kabisa. Kwa hivyo zilikuwa zinapeperusha bendera yetu, vile vile zilikuwa zinapeperusha mziki wetu vizuri sana.
Nikuulize swali kidogo. Weusi mmekuwa mkitumia maneno fulani hivi ambayo ukija kwenye tafsiri ya kawaida ni kama maneno ambayo wanakuwa, kwa mfano wanaotumia Rostam, najua wanasikiliza nyimbo za Rostam ni wanao, inawezekana. Maneno yanayotumia Rostam na maneno yanayotumia Weusi hayakuwa hayapishani sana, lakini nyimbo za Rostam zilikuwa zinafungiwa tofauti na Weusi. Tutolee mfano kuna nyimbo labda ya Kibamia, maneno ambayo yametumika na nyimbo za Weusi, mnakuwa mna maneno fulani vya kuwasifia wanawake, lakini nyimbo zenu zilikuwa zinapita, Rostam zina stopishwa. Kwa nini?
Asela swali la kwangu la BASATA.
Kwangu mimi hapa nikiwa kama mdau wa muziki
Hilo mimi sio mtu ambaye nafungia hizo nyimbo, kwa hivyo
ndio nimekuuliza take yako kwa hili hapa.
mimi sio ambaye nafungia hizo nyimbo. Umeshanielewa? Kwa hivyo mimi siwezi kuwa na jibu ya kwamba kwa nini hii inafungiwa, kwa nini haifungiwi.
Kwa mikato yenu mnavyoandika nyimbo studio, huwa unawaza kuna maneno ambayo unayatoa au ukiwaza kitu au unakipeleka tu, je kwamba kitakalo tokea limetokea.
Sisi tutakachokipata studio ndio ambacho tunakifanya. Tunaangalia tu mipaka ya kitu ambacho tunakifanya kinaenda wapi, kinamfikia nani.
Na nako wa hip hop kuna aliko ni tofauti na hip hop wa SWAGIREE. Umekuwa una switch sana ili kuteka mashabiki au kwa nini?
I'm switch it up kutokana na mood. Mimi sina nikiingia studio, I'm not going to the studio sawa with the vibe. Nikifika studio ndo naipata ile vibe. Umenielewa? Napoenda studio siendi na vibe. Naweza nikaenda studio niko mnyonge kabisa, lakini napofika studio kitu ambacho nachopigiwa na producer, beat ambayo napigiwa ndo na vibe kutokana na muda husika. So I'm just like that.
Nako kuna ngoma zako za kuimba huwa unatumia siku ngapi kuziandika tofauti na ngoma za hip hop?
Ngoma za hip hop, ngoma za rap nafikiri ndio ngoma ambazo nafanya kiurahisi zaidi. Ngoma za kuimba kidogo zinakuwa na technique nyingi kwenye uimbaji na vitu kama hivyo.
Huwa unaandikiwa nyimbo?
Mimi sijawahi kuandikiwa.
Hata kuchangiwa msaada wa maneno baadhi?
Hiyo kawaida tu ikiwa studio, everybody knows that.
Kwa hiyo track ijayo au kazi ijayo tutegemee lini?
Kazi imeshatoka SWAGIREE, kazi zangu mpya zipo zinakuja. Nafikiri kuna video mpya zinakuja kama mbili hivi ama tatu.
So kazi mpya zitatoka mfululizo kabla hatujafunga mwaka.
Big thanks.
Proper.